Mwanamuziki Diamond Platnumz ameufahamisha umma wa Tanzania na mashabiki wake kwamba hali yake haiko sawa, na hii ilikuwa ni kabla ya kwenda kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival pale Arusha, na ambapo pia alikuwa ame introduce kwamba unajua, kwanza mchana alikwenda kutembelea baadhi ya miradi ambayo pia inasimamiwa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa wametembelea shule za msingi na wametembelea pia maeneo mbalimbali, ambapo baada ya kutembelea maeneo hayo pia wakawa wamezungumza na waandishi wa habari. Akazungumza pia Diamond mwenyewe kwa niaba ya wasanii wote wa Wasafi Festival ambao pia walikuwa wapo kwenye A-list ya kuperform kwenye jukwaa la Wasafi Festival 2023. Sasa wakati pia akizungumza, amezungumza mambo mengi sana, lakini muda mchache baadaye, baada ya yeye kuzungumza na baada ya kutoka pia kutembelea hiyo miradi, Diamond Platnumz akawa pia amekuja baadaye kuintroduce na kuzungumza kwamba amepata shida kidogo ya homa ya ghafla, ambapo kupitia Insta story yake aliandika, siku yangu ya leo ilianza vibaya sana Arusha, homa kali iliyopelekea hadi kulazwa kwa muda. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sasa naendelea vyema, naendelea kupata nguvu, msiache kuniombea ili nipate nguvu zaidi na kufanya vyema kwenye show ya Wasafi Festival baadaye pale viwanja vya Eden Garden Arusha. Kitu ambacho pia alikizungumza na kukiandika Diamond Platnumz baada pia ya kuintroduce kwamba amepata homa ya ghafla. And of course pia homa ambayo ameipata Diamond ni moja kati ya homa ambayo iliwashtua mashabiki wengi kidogo, ikawapa mshtuko kwamba inakuwa vipi sasa Simba asipokuja kuperform, lakini pia maombi ya watu ni kama vile akawa ametimia. Naona kabisa kwamba Diamond pia akaamua kupita na idea ya yeye kuumwa kwenye jukwaa la Wasafi Festival. Baadaye, baada pia ya kupona, akaja pia akatumia ubunifu, na kama ambavyo unaelewa siku hizi pia kwenye show za Wasafi Festival watu wanafunikana kwenye ubunifu na watu pia wanabuni vitu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuperform. Sasa yeye amekuja pia na staili yake nyingine. Nafikiri hili wazo limekuja baada ya yeye kupata homa, baada ya kuumwa pia la kwenda kuperform akiwa amehamishia pia hospitali ama kituo cha afya pia pale jukwaani ambapo pia akaenda kuperform. Lakini kabla sijaja huko, baada ya kupata homa pia Watanzania mbalimbali wakawa pia wameamua kuweza kuandika vile vitu ambavyo wao wanaona pia kwa mpango wao yanaweza pia kuwa sawa. Lakini pia kuna huyu anaitwa One ameandika, unafanya sana kazi Mondi, unafanya kazi Mo, huoni hata mambo za kupumzika, fata nyayo za tembo utakufa bure na mwili huo kama dash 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 kama stiki. Lakini pia kuna huyu anasema tukikuombea utapona nini cha kwa ajili ya show yako pia na uje uperform vizuri kabisa. Lakini pia kuna mwingine ambaye huyu anaitwa Sharif Mreja amesema Muislamu ambaye yupo hai anajiombea, anaombea akiwa maiti ndo ataombewa. Unaona? Lakini pia kuna huyu anaitwa Steven Minde ameandika apone tu kwa kuwa tunamuhitaji. Hivyo ndivyo pia ambavyo amezungumza. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Rafael ameandika du, noma sana Bwana Chibu, Mwenyezi Mungu akusaidie upone urudi kwenye majukumu yako. Sasa baada ya Diamond kuposti hivyo, naona kama amepata pia na wazo la kuingia pia na show yake akiwa pia kama mwanamuziki ambaye ama akiwa pia ametunga kitu ambacho pia ni interest aliyoingia nayo pale jukwaani, ni kama pia amehamishia kituo cha afya pale, kukawa kuna vifaa mbalimbali zikawa pia zinaendelea kufanyika pale, mambo mbalimbali pia ya matibabu nini, watu wakiwa pia wametulia wanasikilizia huduma. So in short, kituo cha afya kikawa kimewekwa pale, ambapo pia akaenda kufanya performance yake kali kabisa. Sasa baada ya kwenda kufanya performance pale yeah, kuna comment pia za watu ambao pia nao wameweza kupongeza kitu ambacho amekifanya. Kwa mfano kuna huyu anaitwa Isidore Store ameandika hivi, mbona hivi naviona Bongo tu, sijawahi ona wasanii wakubwa Afrika na nje ya Afrika wakifanya. Huyu atakuwa sio mfuatiliaji wa shows. Lakini pia yeah, lakini kuna huyu hapa pia Ameandika show zao zinakuwa na ubunifu mwingi, ila ubunifu unabaki kuwa zero kabisa. Wanajitahidi sana kuiga show za mbele, ila wanasahau pia wanawawekeaga ubunifu mkubwa, alafu bajeti kubwa wanaishusha kwenye live band. Ovyo kwa hizi mbwembwe zote wangekuwa wanapiga live tu, hapo vibe lingekuwa sio la kuuliza kabisa. Kuna show wamefanya Sauti Sol jana pale Superdome. Oya, live ina balaa lake, sio kelele za kutosha kama pia ambazo zinafanyika hapo. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Jonathan Ntieka ameandika hello, huyu mwamba apewe maua yake, very creative, na hapo ndipo anapowazidi kete wasanii wengine. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia kuna mwingine pia ameandika kwani Mondi anawezaje kuwateka wenzake na kuwaumiza kiasi hiki? Yeye pia ndivyo ambavyo ameandika. Lakini yote kwa yote ilikuwa ni katika hali ambayo ametuambia Diamond Platnumz kuhusiana pia na hali yake kwamba amepata homa ya ghafla akawa amesumbuliwa, so wasiwasi ukawa mkubwa sana kwa watu wake wa karibu na mashabiki zake ambao pia walikuwa wanategemea kupata burudani kutokea kwake, kwamba sasa kama Simba la Masimba amepata kuumwa ghafla bin vu, inakuwaje na itakuwa vipi sasa hali yake ikishindwa kutengamaa na kurudi pia kwenye hali yake ya kawaida kabisa. By the way, ni moja kati ya story pia ambayo imeteka vichwa vya habari mbalimbali hapa nchini Tanzania, alipokuwa pia anafanyiwa vipimo na akaposti kupitia Insta story yake. Kwanza kabisa alivyoandika hicho nilichokusomea, alafu baadaye akaja pia akaposti na video clip akionyesha kabisa anafanyiwa vipimo na mambo mengine kama hizo. So ni moja kati ya vitu pia ambavyo huwa vinatokea kwenye maisha ya kawaida, na ni moja kati ya vitu ambavyo pia viko peke. Anasema kama ni binadamu ambaye ni wa kawaida lazima pia upate mukshali mbalimbali. Hizi mambo za kuumwa nini, mabadiliko ya mwili ni jambo ambalo pia ni la kawaida sana kwa binadamu awaye yeyote yule pale ambaye pia ukiwa umekamilika. Kwa hiyo lazima pia kuna vitu utavipitia, na hivyo vitu ambavyo unavipitia lazima pia vikuletee misukosuko kwenye maisha ama kwenye afya. Kwa mfano kama hizo mambo za kuumwa ni jambo la kawaida sana, lakini pia ubunifu ambao wameutumia nao ni moja kati ya jambo ambalo pia nalo limeonekana kwamba limeendana na kile kitu ambacho pia kilikuwa kimemkuta Diamond Platnumz kwamba ameumwa ghafla, alafu pia baada ya kuumwa imekuja kutokea pia issue kama hiyo hapo nyingine tena ya yeye kwenda stejini akiwa pia amehamisha hospitali na kuihamishia pale kwenye stage. Interest ilikuwa kali sana na vitu vingine kaa hivyo, lakini pia wapo baadhi ya watu ambao wakamtia moyo Diamond na kumtaka pia apone haraka ili arejee pia kwenye majukumu yake kama kawaida na mambo mengine kaa hizo. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, hii hapa inaitwa Marjo Media. Endelea kuifuatilia ili kupata more stories, more update.